Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anasema kwamba kuna uwezekano wa kutokea kwa vita vya tatu vya ulimwengu, lakini kwa Urusi haina hofu kabisa na vita hivyo na kwamba ipo tayari kwa lolote. Anasema kiwango cha tishio kinazidi kuongezeka duniani kote, lakini hakuna haja ya kuwatisha watu kuhusu vita vya tatu vya dunia, rais huyo wa Urusi anasema. Wakati wa mahojiano yaliyochapishwa na mwandishi wa habari wa TV1 Pavel Zarubin siku ya Jumapili, Putin aliulizwa ikiwa ushiriki mkubwa wa Marekani katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine ulimaanisha kwamba kuna uwezekano wa kutokea vita vya tatu vya dunia. Putin alijibu, "Unajua, mtu haipaswi kuwatisha watu," rais huyo alisema. Hata hivyo, aliongeza kwamba kuna hatari nyingi na zinaendelea kuongezeka. "Tunaona wanachofanya wapinzani wetu wa sasa, wanazidisha hali hiyo," Putin alisema baada ya Zarubin kutaja mipango ya utawala wa rais wa Marekani Joe Biden kuongeza kwa kasi kubwa idadi ya silaha zinazopelekwa Ukraine katika wiki za hivi karibuni, hasa anapomaliza madaraka yake akiwa rais wa nchi hiyo ya Marekani. Rais Putin amesema ikiwa wanataka sana, ikiwa maisha yao ni mabaya sana, wacha waongezeke. Rais huyo alisisitiza wakati wa mazungumzo ambayo yamerekodiwa baada ya mkutano wake na waandishi wa habari wa mwisho wa Alhamisi ya wiki hii. Anasema Urusi daima itajibu changamoto yoyote kutoka magharibi, na anaongeza kusema kwamba na wakati wapinzani wetu wa sasa na labda washirika watarajiwa hatimaye watasikia, kuelewa na kutambua hili. Inaonekana kwangu kwamba wakati huo utambuzi utakuja na kinachohitajika ni kutafuta maelewano, alisema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Moscow iko tayari kujaribu kujenga tena uhusiano na Marekani na washirika wake, lakini inapaswa kutokea tu bila kuumiza maslahi yetu, Putin alisema. Alisema ikiwa nchi za kimagharibi zinatayarisha vita vya tatu vya dunia, Urusi iko tayari kwa ajili ya kujibu. Na anaeleza kwamba vita vya dunia sio vizuri, lakini ishara zote zinaonekana, na hivyo ni wakati wa nchi za kimagharibi kuchukua tahadhari, lakini pia wakitazama na kuona kwamba Urusi sio taifa la kuchezea katika nyakati kama hizi. Urusi itaweza kukabiliana na adui yoyote ambaye atakuwa tayari kupambana na ambaye atamchokoza. Urusi haifanyi uvamizi wala kuchukua hatua isipokuwa hadi pale itakapochokozwa, anamalizia rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Basi mtazamaji, hayo ndio ya Bwana Putin akisema kwamba endapo vita hivi vya dunia vitatokea, vita vya tatu, ni kwamba Urusi imejiandaa kwa ajili ya mapambano, lakini pia anasema kwamba ni nchi za kimagharibi ndio ambazo zinatengeneza migogoro ya ulimwengu ambayo inaashiria kutokea kwa vita vya tatu vya dunia, lakini Urusi anadai kwamba ipo tayari kwa namna yoyote ile ikiwa hali kama hiyo itatokea. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, nasi tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein.